Kwingineko, maafisa wa klabu cha Thika United wamewakashifu ama wamelikashifu agizo la ligi kuu humu nchini KPL la kupiga marufuku uwanja wa nyumbani wa manispaa ya Thika. Wasimamizi hao waliongeza kwamba klabu hicho itapoteza takriban shilingi milioni 1 inazozipata kutoka kwa ada ya kutizama mechi. Mwanahabari Victor Gale na maelezo zaidi.
Kamati kuu ya kiufundi ya KPL ilipiga marufuku uga huo wa manispaa ya Thika kutoandaa mechi za ligi kuu kutokana na hali mbovu ya uga huo. Kwa sasa Thika United inatumia uwanja wa City kama uga wao wa nyumbani, swala ambalo mkurugenzi mkuu wa klabu hiyo Mike Muriuki anadokeza kuwa litafanya wapoteze hela nyingi ambazo wao hupata kutokana na ada inayotozwa kwenye lango wakati wa mechi.
Any ground will need each and every time at least somebody who is working on it. But in this situation, it has been somehow, I might call it, it has been neglected in a way.
In this, we lose revenue, we lose our funds, we lose the spirit to feel that you are playing at your home ground.
Kaunti ya Kiambu iliahidi kukarabati uga huo, lakini kufikia sasa shughuli hiyo haijaanza.
Pale kwa goli kusema kweli si pazuri kabisa, juu hata nakumbuka kuna mechi hapa tukicheza na Sony, kipa alikuwa ashatoka kuchukua mpira ikachukua ikapiga shimo ikamruka juu ikakuwa ni bao. So tumekuwa tukiona bao za kijinga sana juu ya service pale kwa goli. Pia majeraha mengi tumekuwa tukipata pale kwa goli, ya service pale kwa goli ni mbaya sana, iko rough sana.
Kando na uwanja wa City, Thika United pia inatumia uwanja wa michezo wa Ruaraka. Victor Ogale, KTN Michezo.